Pride.
Padri Pamphilius Nada wa parokia ya Karatu mkoani Manyara amevamiwa na kuuawa na mtu ambaye anadhaniwa kuwa na tatizo la afya ya akili usiku wa kuamkia leo Julai 19, 2023. Kwa mujibu wa watu waliofika kanisani hapo usiku, kuna jamaa ambaye muda wa saa 7 usiku alikwenda kanisani kumgongea mlango padri ili amwombee. Wanaeleza kuwa paroko alivyofungua mlango wa kanisani jamaa aingie amwombee, ndipo jamaa huyo akatoa nyundo na kumpiga nayo kichwani. Jitihada za kuokoa maisha ya padri huyo ziliishia katika hospitali ya Fem Medical ambapo alithibitishwa kufariki dunia. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo akithibitisha taarifa hiyo amesema hivi na nukuu maneno yake: mtuhumiwa aliyemshambulia padri kwa nyundo inadaiwa alikuwa na changamoto ya afya ya akili, naye alifariki dunia baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali eneo la tukio, amesema ACP Justin Masejo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.